Refresh.
Course pia on the other side tupo na Mkojani ambaye ni mchekeshaji naye pia maarufu sana, anayefanya vizuri kwa sasa hivi kupitia kipindi cha Mkojani. Now amekuja akipiga sana show mikoani kama mwanamuziki. Sasa kwenye Refresh amefunguka siri ya mafanikio hadi kuwa na show nyingi za mikoani, swala lake la kuingia kwenye muziki na vitu kama hivyo.
Ukifanya kitu cha tofauti kitakupa hela, kwa sababu show za miziki mikoani zimekuwa nyingi, wanamziki wanaenda sana. Yaani watu wa mikoani wanawaona sana wanamziki kuliko hata hapa Dar nadhani. Kwa hiyo kupitia uwingi wao kwenda mara kwa mara, naona hiyo ndio imenipa mimi gepu kama comedian pendwa kuweza kupata na mimi mialiko ya kipekee yangu. Mimi naingia kwenye mikoa peke yangu na ninajaza, napiga show zangu peke yangu. Na ngoma yangu moja niwataje, so na nikifanya comedy wanakuja wanaenjoy, kwa sababu watu wanapenda burudani. Na mimi nikifika kazi yangu ni kuwaburudisha. Kwa hiyo nahisi pia imekuwa ni nafasi nzuri kwangu baada ya kuwa show za muziki zimekuwa nyingi, yani waandaji wa show wote wana focus kwenye music. Kwa hiyo kuna mapromota baadhi wameanza kuniona kwa upande mwingine kwamba huyu akija anajaza. Kwa hiyo kitu kama hicho ndo kimeleta hizo safari nyingi toka mwaka umeanza na mwaka jana mwishoni. Yeah, man.
Unaona comedian peke yake haitoshi na umekuwa na mialiko mingi, umeamua kujikita pia kwenye mziki ili wewe package unachekesha muda huo huo unaimba, au maana yake nini wewe kuamua kuingia kwenye masuala ya mziki?
Niliamua nisiwe na kazi moja kama chanuo kwa ajili ya kuchania nywele tu peke yake. Nikajaribu kutengeneza package. Package unatengenezaje? Ndio kama hivyo, kwa sababu nimeangalia comedian wengi wakipanda wanafanya stand up comedy, baada ya hapo wanakuwa shughuli imeisha. Kwa hiyo nimeona pia imeleta hamasa kubwa baada ya kuchekesha na kuimba, kimekuwa ni kitu cha kitofauti kwa upande wangu, tofauti na show zingine za comedy, mtu akifika atakuwa anachekesha alafu anamaliza. Kwa hiyo mimi nakuchekesha naimba, na kuchekesha naimba. Kwa hiyo ndio huo utofauti, ni ubunifu katika kutafuta riziki. Yeah, man.
Tukutambue kama mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava au tukutambue kama ni mchekeshaji tu ambaye unaingia kwenye muziki kama comedian?
Nahisi umejibu vizuri. Ni comedian ambaye ameingia kwenye mziki kama comedian. Na hata mziki wangu ukisikiliza bado pia una maudhui ya kile ninachokifanya, bado ni comedy pia. Kwa hiyo pia nawasilisha comedy yangu kupitia njia ya mziki.
Okay, lakini pia Mkojani amewachana wasanii wa Bongo Flava wanaompinga Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki nchini.
Mimi niseme Mwana FA pamoja na wasanii wengine, hili ni kofi la kujipiga. Yaani umejipiga kofi hutakiwi kupewa pole, kwa sababu Steve hakukurupuka tu akawa msemaji. Nadhani kulikuwa na nini wanaita katiba, utaratibu wao ambao walikuwa wanaufanya katika vikao vyao. Hii ni tatizo la kutohudhuria vikao, kuto kuhudhuria vikao. Yaani mimi nikiangalia hii kesi yao ni kuto tu kwenda kwenye vikao, kwamba linapoanzishwa jambo watu wanakuwa wako bize, watu wako bize kama hivyo, wengine wabunge, wengine hivi, wengine hivi. Kwa hiyo ilifika hatua akaonekana Steve katika wale waliokuwepo kwenye cheo hicho yeye ni bora. Kwa hiyo ndio maana akapewa ile nafasi. Kwa hiyo tayari kashakuwa msemaji kwa sababu wamemchagua kisheria. Na sijajua kanuni zao zinasema vipi ili mtu aweze kujitoa kwenye nafasi kama ile, kwa sababu hata kazi hajaanza bado. Sasa anawezaje kujihudhuru? Kwa hiyo amwache afanye, alafu baada ya mhula fulani akiteleza kweli, tumeona ameteleza, watafuata sheria zao. Alafu ukitaka kujua umuhimu wa Steve, kufa. Ukifa utajua umuhimu wake.
Utajuaje na utakuwa ushakufa?
Sasa ndo hapo ukifa ndo utaujua. Ibaki hivyo hivyo
Ufe
ndo utajua umuhimu wa Steve Nyerere.
ukiwa hai,
Unaweza usiuone kwa sababu hujafa.
ukifa unaweza kuona sio?
Si tunaambiwa katika imani kwamba kinachokufa ni mwili, roho iko hai.
Roho inabaki msibani,
Roho inakuwa inaelea. Hujasoma maandiko
roho inakuwa inaona
Yeah, inaona yani.
na inamuona Steve aki.
Anavyohaso inamuona. Sema haiwezi kuongea naye tu.
Unawaambia nini wasanii wa Bongo Movie na mimi wasanii wa Bongo Flava, unawaambia nini? Wafe waone namna ambavyo Steve anavyochapa kazi?
Yeah, yani kama unabishana sana kufa. Alafu pale msemaji wao ataona jinsi atakavyo upiga mwingi kuanzia sekta hiyo ya kwanza. Alafu hii ya mziki, kwa sababu hatuwezi kusemea kitu ambacho hatujawahi kukiona kikifanyika Tanzania, ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo tuone atakavyofanya, tutasema sasa bwana kweli hapa Steve hapa hayuko sawa. Hapa hayuko sawa, hapa hayuko sawa, hapa hivi. Kwa hiyo Wasubiri, yani wao wasubiri, litakuwa vizuri wakisubiri, lakini wapunguze mihemko. Yani imekuwa nchi kama ina vita, afu ni issue ndogo sana. Kwa hiyo wameipeleka katika ukubwa sana. Ila pia ni nzuri kwa sababu jambo lao tumelijua. Bila huyo Steve hili jambo tusingelijua.
But also msikilize hapa Mkojani akielezea kuhusu Kalapina.
Kalapina amesikika. Kalapina unamwambia nini Kalapina? Ongea na Kalapina.
Kalapina baba, mimi nakukubali tu. Kwa wewe ni baki hapo hapo tu babangu. Uko vizuri, safi tu. Wewe bwana safi. Niongee nini ndugu mwandishi mimi? Niongee nini kwa Kalapina jamani? Kweli tunataka kuumizana hivi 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 bila hela. Ni sawa Kalapina akoseagi kwanza. Hujawahi kukosea. Wewe uko sahihi bro. Bwana acha tu. Acha tu bwana. Tusimsemee semee bro. Tumwache tu. Naam, tuendelee babangu.
Wa kikosi cha Mizinga tumwache.
Ana baya sana, baya gani sasa? Kweli bwana Due tumefikia huko ndugu yangu.
Hamtaki komediani wako awe msemaji.
Sawa. Kwa yeye ni sawa tu. Sawa baba. Steve unayeangalia Kalapina jambo kaliingilia hilo bro. Kwa hiyo angalia unaliwekaje. Hii vita yako ni kubwa hii. Maana hadi blaza kaingilia. Kwa hiyo Steve unaye utaangalia na yeye mwenyewe kama umejisacrifice. Ila sisi tunakusupport Steve, ni wa kwetu. Ni wa kwetu na tunajua uwezo wako katika majukumu.
Refresh.